Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, Alhamisi tarehe 22 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Karibu sana nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti yetu ya Tanzania leo hii Alhamisi njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Mimi nisipoteze wakati, moja kwa moja basi nianze kukusomea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu haya hapa. Tunaanza na gazeti letu la Mwananchi wenyewe wanakuambia kwamba ushahidi kesi ya waliotumwa na afande unalindima, ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo. Simiyu anakuambia kwalipuka pale wananchi kufunga barabara kwa siku 5, kupaza sauti wimbi la watoto kupotea, magari yashambuliwa, polisi warusha mabomu ya machozi, zaidi ya watu 100 wametiwa mbaroni, wengine kadhaa wamejeruhiwa. Ujasiri na ujuzi wa kuhamisha nyuki anakuambia vimempa ajira serikalini. Wataka ilani za vyama zitokane na dira ya taifa. Ni hawa hapa viongozi mpenzi mtazamaji, kina John Cheyo, Salum Mwalimu pamoja na Hamadi Masauni. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa. Basi tuende tukakutana na Majira pia, wao wanatuambia sakata la binti wa Yombo, wanaharakati wa Charuka wataka afande aliyetajwa, anakuambia kuwatuma naye aburuzwe mahakamani, ni pamoja na mume wake wamtuhumu kuwa na mahusiano na binti chini ya miaka 18. Nakwambia Rais Samia amaliza kero ya maji, wanawake wamshukuru Kikwete. Umoja wa Afrika pamoja na maendeleo ni zaidi ya uchaguzi. Kesi ya wanaodai kutumwa na afande yaingia siku ya tatu sasa. Majaliwa agiza madereva nchini kupewa stahiki zao. WHO Mpox sio aina mpya ya uviko. Wakili mkuu wa serikali akabidhiwa ofisi. Dr. Mpango aiagiza TARURA kukarabati barabara Mtundwa pale. Majira ukurasa wake nyuma hapa anatuambia Simba Queens yatinga nusu fainali CECAFA, wachezaji wasema kiteleweka tu. PPRA yampa shavu msemaji wa Yanga. Gazeti lako la Majira hili wanasema hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tuvuke maji mpaka Zanzibar pale tunakutana na Zanzibar leo hii wanatuambia Dr. Mwinyi aibomoa ngome ya ACT Wazalendo Pemba pale, wapokea wanachama takriban 85 waliohamia CCM. Obama amfagilia Kamala mbio za urais Marekani, mwani ni zao la kimkakati, Dr. Mwinyi anasema hivyo. Ukurasa wake wa nyuma gazeti hili la Zanzibar anasema kwamba Yanga imejinoa kuikabili Vital O, serikali yatenga bilioni 6 katika ujenzi wa nyumba ya sanaa. Fredi Michael ampisha Ateba Simba. Twende moja kwa moja tena tukakamate gazeti hili hapa Sauti ya Mara, wenyewe wanatuambia kwamba vijiji vitano vimepata mrabaha wa bilioni 2.2 mgodi wa Barrick North Mara ni baada ya uzalishaji kuanza tena shimo la uchimbaji Nyabigena. Barrick wamshukuru Rais Samia kwa kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji. Mkutano wa kimataifa sekta ya madini kuinufaisha Tanzania. Polisi Shinyanga ya nasa madini mirungi pamoja na pikipiki. Sauti ya Mara hilo walikuwa wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja basi tukakutana na hili hapa Mwanahabari, wao wanatupa habari gani leo? Wanasema kwamba Dr. Philip Mpango amekemea watoto wenye ulemavu kufichwa. Ametoa rai kwa wazazi walezi kuacha tabia hiyo na kuwanyima fursa muhimu ya kupata elimu. Abainisha licha ya serikali kujenga mabweni pamoja na madarasa kwa ajili ya watoto hao wenye mahitaji maalum. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo vema kabisa. Serikali yatangaza neema kwa wahandisi wanawake nchini. Tanzania yashinda medali 4 hisabati Afrika. Wizara ya Ardhi anasema kurasimisha mitaa 13 Kondoa katika mji. Kamati viongozi wakuu Zanzibar yazuru NEMC kubadilishana uzoefu. Ukurasa nyuma anasema hapa Manchester United haijakata tamaa kwa beki. Anakuambia pia hapa tukutane nusu fainali. Simba Queens yaendeleza kichapo, yapiga Kawempe. Kawempe Uganda hiyo bwana. Muslim 3-0 klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Engineer Hersi ni zamu yetu kuwanywa supu Vital O. Sawa, twende tukakamate gazeti jingine hili hapa la Wamachinga. Wenyewe wanatuambia kwamba serikali imetangaza neema kwa wahandisi wanawake. Wanasema bilioni 840 za tolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya barabara pamoja na madaraja yaliyoathirika na mvua za El Nino, kimbunga Hidaya. Miradi hiyo hutekelezwa na wakandarasi pamoja na wahandisi wazawa wakiwemo wanawake. RC anakuambia TELAC azitaka chuo cha bandari kuendeleza eneo lao pale. Wabunifu vipimo teknolojia wapya wahamasishwa kuchangamkia fursa. Machinga ukurasa wa nyuma anasema kwamba Engineer Hersi ametamani Dube kufunga 20. Kocha Simba awatoa wasiwasi mashabiki. Timu ya taifa ya wanawake under 17 yaingia kambini. Diwani katika kata ya Kisawasawa ajipanga kuinua michezo. Safi sana. Haya, Wamachinga wanasema hivyo. Twende tukatafute hili hapa Tanzania Leo. Wanatuambia Samia ameshusha neema wahandisi wanawake Tanzania kunadi utajiri wake wa madini duniani. Wadakwa na dhahabu ya milioni 98 pale Shinyanga Town Shaitane. Ukurasa nyuma hapa anatuambia kwamba subiri muone, Ateba ameahidi makubwa pale Simba. Chama ashtukia jambo pale Yanga Sport Club. Simba Queens yatinga nusu sakafa. Mpenzi mtazamaji, basi tumalize na gazeti letu la michezo hili hapa na burudani. Yanga wanasema wanakuambia jipiga shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai. Simulizi ubabe wa Uruguay kwa Brazili. Hapa nakuambia kwamba Mkwala afichua siri. Gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, leo hii lilikuwa linakuambia hivyo. Mimi nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi na haya magazeti nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia siku njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV. Amka na magazeti na Mkatavi TV.